Tuko fresh wote? Tunaanza. Tuchangamkeni kidogo jamani, natakiwa kwenda kupumzika. Bulldog. Fight ilikuwa ngumu lakini ushindi umekuwa mikononi mwako. Tupe sasa siri ya ushindi huu na fight ilikuwa ngumu kwa namna gani?
Bwana, kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia ningependa kuishukuru timu yangu nzima ya Mafia Boxing Promotion, pia ningependa kuwashukuru Cash Food Cashers kwa kunithamini, pia ningependa kuwashukuru wanangu wote walionisupport na watu wote wapenzi wote wa mchezo wa ngumi ya Tanzania. Fight ilikuwa ngumu kweli, kwa sababu fight ilikuwa ngumu, sio kama ilikuwa ngumu sana, kwa sababu punch zangu alikuwa hazisikii. Kwa maana nikimpiga punch nikiamini ngumi kali yeye anakuwa hasikii, nahisi kwa sababu ya weight. Kwa sababu jana kwenye kupima uzito, kwa maelezo yake kwamba alisema kwamba alichelewa ndege, kwa hiyo alilala airport, kwa hiyo mpaka kuja kufika hapa Tanzania ikawa kipengele kidogo. Kwa hiyo katika uzito alitoa kilo 65.9, hali ya kuwa mimi nilitoa kilo 61.1, kwa hiyo alinizidi kilo karibia maximum karibia kilo 5 nzima. Ila nikakubali kucheza naye hivyo hivyo kwa sababu nishafanya mazoezi, niko fit, so fit wangu ninaupeleka wapi, lazima nimalizie, tukabidi nicheze naye. Sema namshukuru Mungu nimepata ushindi.
Ilikuwa inakupa ugumu kwa namna gani kupigana na bondia mwenye experience kama yeye, anajua wapi pa kuingilia, wapi pa kutokea?
Ilikuwa inanipa ugumu kidogo kwa sababu ni bondia mkongwe, kama jana nilivyokuambia kwamba ni bondia mkongwe, bondia mzoefu, kwa hiyo anaelewa mazingira yote ya ngumi. Alafu kishacheza mechi ngumu, mechi nyingi sana ngumu, ashapiga sana wa Marekani, ashacheza na bingwa Nonito Donaire, yani kwa hiyo ashacheza na mabondia wakubwa wengi. Lakini pia nimekuja kuchallenge naye, akaniongezea kitu kwenye maisha yangu ya ngumi.
Kuna wakati mashabiki zako walikuwa wanahitaji kama ufanye finishing kidogo tu hivi ipatikane ile KO, lakini imeshindikana. Unadhani kilichokuwa kinakwama ni nini?
Yaani kwa kifupi kwamba kilo zetu zilikuwa tofauti. Kwa hiyo kwamba ngumi ambayo naamini mimi, wao walikuwa wakiona nikimpiga ngumi kali, alikuwa anaitika kweli, inaonekana ni ngumi kali, lakini inakuwa ina madhara kwake kutokana na uzito wake mkubwa sana. Kwangu uzito wangu unakuwa mdogo kidogo, ila kama jana wangempa adhabu ya kwenda kukata kilo, angezitoa kilo 4 na mimi ningekuja huyu asingemfika hata raundi ya 3 hapo.
Bwana, tuambie sasa ni nini kinachofuata baada ya pambano hili?
Kinachofuata baada ya pambano hili naamini kwamba ni kazi zingine, na wasikiza management yangu ya Mafia Boxing Promotion, kazi itakayokuja mezani naamini mtafahamishwa, mtapewa taarifa.
Bwana, jana mimi nilikuwa hapa mbele yako, uliniahidi 100,000 kwa mashabiki zako asubuhi isipopatikana KO.
Yaani
Hii 100,000 tunaipataje?
kwa mashabiki zangu wote niliwaahidi kwamba mashabiki, unajua kuna
Mimi nimo ujue katika hao mashabiki hao.
basi nilielekeza kwamba nilielekeza kwamba 100,000 utaipata nyumbani kwangu kesho asubuhi asubuhi.
Mimi nimo ujue katika hao mashabiki.
Ndio maana yake
Bana, mimi Mbezi napajua ujue. Mimi Mbezi napajua mtaani ujue.
njoo chukua 100,000 yako, njoo chukua 100,000 yako, huwezi kuikosa. Hiyo ni ahadi, ahadi ni deni, lazima nitimize ahadi. Njoo nichukue 100,000 zenu wote, nitawapa 100,000.
Asante.
Bwana, nashukuru sana ndugu yangu.